Zifuatazo ndo hasara za kuwa mwanamke mzuri. Yaani hizi hasara zinakuwa zinapata wale wanawake ambao ni wazuri. Shukutana na dada ni wazuri mpaka mwenyewe unasema ah, hawa watoto waliumbwaje? Unaona? Hasara ambazo wanakutana nazo. Utacheka huko. Hizi hapo namba moja. Kitu cha kwanza unamkosesha amani mwanaume ambaye uko naye. Mwanaume ulio naye anakuwa anakosa amani kabisa, anaamini kwamba muda wote ule unaweza ukabebwa na wanaume wenye hela. Kwa hiyo anakuwa hana amani na wewe. Cha pili, wanaume wengi wanaamini kwamba haujui kupika. Haujui kupika. Unaonekana hivyo. Cha tatu, wanaume anakuwa anakuona kwamba wewe hauwezi kuvumilia shida. Kwa hiyo anaona huyu sitomweza, kwenye shida hautaweza kupita. Kumbe hawajui kwamba wakati huo huo wewe mwenyewe unaweza ukawa unakula vipolo. Hawajui, ila wanajua kwamba huwezi kuvumilia shida. Hasara nyingine ni kwamba jamii kama jamii inaamini kwamba unadanga. Yaani hata ufanyaje, yani hata kama uaminishe vipi, hawawezi kukuamini kwamba unafanya kazi kwa bidii. Watajua kwamba wewe unadanga, unatembea na baba wa miaka 40, miaka 50. Kumbe upo zako tu unafanya mishe zako, lakini wanaamini kwamba unadanga. Yaani hata uwaje la wanaamini hivyo tu. Kitu kingine, watu wanaamini kwamba wewe hauwezi kuwa single hata siku moja. Kumbe unaweza kuwa single na sijabu hapo ulipo zimekukaba mpaka shingoni. Hawaamini kama unaweza kuwa single. Kumbe unaweza kabisa kuwa single. Kingine, wanaume wanaamini kwamba wewe akikuchukua ni mwanamke ambaye hauwezi kufua, hauwezi kufanya zile kazi za nyumbani, anaona mm-mm. Ndio maana kuna wengine wanakuwa na msemo wao kwamba wanatembea na wanawake wa ndoto zao, wanaoa wife material. Wanatembea na wabandika kucha, wanaoa wabandika maharage. Pia wanakuona kwamba unakunywa vinywaji vya gharama. Wanaona ukimchukua huyu hata vinywaji vyake, yani maji hawezi kabisa huyu. Huyu yeye ni masuala ya vinywaji vile vya bei vya nini, kwa hiyo wanakuwa wanakuogopa sana. Kingine wanaume wanakuwa wanaona kabisa, akikuona mrembo anaanza kuona huyu anakuwa anapenda hela. Yaani wanakuhisi hata kama pengine upendi maskini Mungu atakuhisi wewe unapenda hela. Sasa hii wadada warembo wao wanapata shida sana kwenye maisha yao. Kingine watu wanakuwa wanajua kwamba unaringa, wanakuwa wanakuona tu unaringa, hata kama uringi unaonekana tu unaringa. Sasa hizo ndo shida ambazo wanakutana nazo wenzetu waliobarikiwa urembo. Kama kuna nyingine yoyote unaifahamu, unaweza kudondosha komenti yako hapo tuendelee kujifunza.